Lipo jambo limejitokeza hapa mkoani kwetu Dodoma na hata nchi nzima. Wapo vijana wenzetu wa vyama tofauti tofauti wamekuwa na utaratibu sasa uliothibitika na tumeuthibitisha wakifanya hivyo, kutengeneza mabango. Walianza kutengeneza mabango mabarabarani, sasa wametoka kwenye mabarabara wanaenda kwenye nyumba za ibada kuchora kuta za ibada, kwa maana nyumba za ibada, misikiti na kanisa, na kuandika mabango kushinikiza swala la katiba mpya. Ndani ya mkoa wetu tumeshuhudia baadhi ya misikiti, baadhi ya makanisa, na tunaona kwenye mitandao baadhi ya maeneo mengi, baadhi ya vijana wa vyama vingine vya kisiasa wakishinikiza au kujaribu kupeleka hiyo ajenda ndani ya kanisa ionekane sasa ni waumini wanaitoa wakiwa aggressive, kitu ambacho sisi kama vijana wenzao tunalaani vikali na kuomba serikali yetu sikivu na vyombo vya dola kutam vikundi hivi kama vikundi vya kihuni, kama vikundi vya kihuni. Katiba mpya haiwezi kuanzia kanisani. Katiba mpya haiwezi kuanzia msikitini. Tunafahamu nyumba zetu za ibada zina utaratibu mzuri wa kushauri mambo ya msingi juu ya serikali yetu kupitia vikao na kadhalika ama maandishi, lakini sio kupaza sauti bila utaratibu unaoeleweka ama watu kupitia migongo hiyo. Sikumbuki ni wapi muumini anakwenda nyumba ya ibada akiwa na tatizo la katiba mpya. Sikumbuki ni wapi muumini anakwenda kanisani ama msikitini akiwa na tatizo la kiroho, sio tatizo la kimwili. Na ndiyo maana viongozi wetu wa dini wamepewa mamlaka na Mwenyezi Mungu kutuponya kiroho, sio kimwili. Hivyo hatuna sababu kuoanisha swala la katiba mpya na jambo la kiimani, na tunalaani vikali vijana ama vikundi vichache katika jamii yetu vinavyotaka kutupeleka kuhamisha ajenda ya kisiasa kwenda kwenye nyumba za ibada. Tunalaani vikali na tunatoa wito na kuomba vyombo vya dola kutam vikundi hivi kama vikundi vya kihuni, kwa sababu hatuna hakika kila kikundi kama kina nia njema na nchi yetu na taifa letu la Tanzania. Sisi viongozi wa UVCCM mkoa huu wa Dodoma, ambao ndio makao makuu ya nchi, tumeona muda umefika sasa ili jambo tulizungumze. Kwanza tumpongeze Mheshimiwa Rais Mama Samia kwa kuendelea kuwa mvumilivu, kuendelea kuruhusu freedom of expression ama uhuru wa kujieleza. Amekuwa mvumilivu sana, ameendelea sana kuruhusu, na ndio maana tunaona mitandaoni watu wengine wanazungumza mpaka wanavuka mipaka, wanatusi, wanafedhehesha. Inasikitisha. Lakini tunaona sasa uhuru huu unavuka mipaka kiasi cha kuanza kuhatarisha amani ya nchi yetu, kiasi cha kutaka kuhatarisha utu na ubinadamu wetu. Ni rahisi sana mtu kuhama chama kimoja kwenda chama cha pili, lakini ni ngumu sana mtu kuhama dini moja kwenda dini ya pili, kwa sababu dini ya mtu ni utu wa mtu. Unapochezea utu wa mtu ni jambo kubwa kuliko la kawaida.